Mungu wakati anamuita Yeremia, huu ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe mkubwa Mungu amempa Yeremia aweze kusema na kanisa, aweze kusema na Israeli.
Amen.
Kwa wingi waliokuwa nao, kwa uchache waliokuwa nao, Mungu alimupa maneno mawili katika huu mstari wa 13 kwamba wameyatenda makosa mawili ama wametenda dhambi mbili.
Okay. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi ya kwanza walioitenda,
Yes.
walimwacha Mungu ambaye anaitwa maji ya uzima ama maji yaliyo hai.
Ya uzima. Amen. Ai. Amen.
Lilikuwa ni kosa ama ilikuwa ni dhambi. Na kosa la pili, wakajichimbia visima
Amen.
ama wakawaendea wenye miungu migeni.
Amen.
Maana yake walivyojichimbia vimevunjika, ama mabirika waliojichimbia yanavujisha maji, yana mkatiko.
Yes. Amen. Amen.
Hata kama maji yakibubujika ndani yake, basi yanatoweka, kisima kinavujisha maji, hayawezi kukaa.
Ndio. Amen. Amen.
Unisikilize vizuri, huu ni unabii kwa ajili yako. Kabla sijaenda kwenye tafsiri, nifungulie 1:4, some ya Yeremia mpaka 7.
1 Yeremia 4 anasema, neno la Bwana lilimjia kusema,
Ndio. Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua wewe,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
na kabla hujatoka ndani ya tumbo la mama yako pia nalikutakasa,
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa,
na nimekuchagua na kukuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu.
Ndipo nikakumbuka na nikasema, e Bwana Mungu.
Tazama siwezi kusema,
Tazama, yeye anasema siwezi kuzungumza
maana mimi ni mtoto.
kwa sababu mimi ni mtoto.
7 anasema, lakini Bwana akaniambia usiseme,
7 anasema, lakini Bwana akanamwambia usiseme hivyo kuwa wewe ni mtoto.
mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake,
Maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake,
nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
na wewe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Amen.
Amen.
Kwa tunaona makosa mawili ama dhambi mbili ambazo Mungu amemzungumzia Yeremia kwamba nenda ukawaeleze watu wangu.
Amen.
Lakini kwenye 1:4 tunaona mpaka mstari wa 7 pale ambapo Mungu anamwambia Yeremia kwenye ile 7 kwamba usije ukasema kuwa wewe ni mtoto, wewe ni kijana mdogo.
Yes. Amen. Amen.
Kwenye 4 anasema nalikujua kuwa wewe ni nabii kabla hujazaliwa.
Amen.
Nalijua, nalikutakasa kabla wewe hujaumbwa katika tumbo la mama yako.
Amen. Amen.
Ina maana wewe na mimi kabla hatujazaliwa, Mungu alitujua.
Okay. Amen. Yes.
Hata kama najipiga kifua mimi, hata kama najidai na madaha ya duniani mimi, lakini Mungu alijua hatima yangu kabla hujanijua wewe.
Ndio. Yeah. Amen.
Mungu alijua hatima yako kabla hujazaliwa kwenye tumbo la mama yako.
Amen. Amen.
Mungu alijua wewe ni nani kabla hata baba na mama hawajaoana.
Amen.
Ukiwa bado ni mayai machanga kwenye tumbo la mama yako, ukiwa bado ni mbegu changa kwenye viuno vya baba yako, Mungu alikujua wewe na alilijua jina lako kabla hujaitwa jina.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Kwa sababu asili yako sio ya hapa duniani, asili yako ni ya mbinguni.
Amen. Okay. Amen.
Kama asili yako ni ya mbinguni, na Baba yetu wa mbinguni lazima atujue kabla hatujazaliwa katika ulimwengu huu wa nyama.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Kwa wewe ukiwa hujazaliwa katika ulimwengu wa nyama, ulishazaliwa katika ulimwengu wa roho.
Hapo. Ndio.
Kwa kuwa asili yako ni ya mbinguni, wewe ni mtakatifu kabla hujazaliwa.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema, Yesu akasema, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao.
Akasema, waje kwangu. Yes. Ni wao. Come on.
Ndio maana mtoto chini ya miaka 12 hatustahili kumubatiza kwa sababu yeye ni mtakatifu.
Hapo. Amen. Amen.
Mbingu za muhesabu kuwa mtakatifu, za muhesabu kuwa malaika.
Takatifu, yes. Amen.
Baada ya miaka 12 ndipo atajua mema na mabaya, naye tutamfundisha ili ayajue zaidi na kumubatiza ubatizo ufaao.
Okay. Baya, yeah. Ndio. Yeah. Amen. Come on, Daddy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana hapa Mungu anapomuita Yeremia anamwambia wewe unacheza na wito. Kumbuka na kujua kabla hujazaliwa.
Amen.
Sasa jioni ya leo, makosa yako ambayo ulionayo, hujajua aliyekuleta duniani ni nani.
Okay. Ndio. Ni kweli.
Unamjua baba yako mzazi na mama yako mzazi waliojamiana wakaipata mimba yako, wewe ukazaliwa.
Yes. Amen.
Sasa unamsahau Mungu aliye maji ya uhai, maji ya uzima, aliyeruhusu wewe utunge mimba katika tumbo ya mama yako.
Ndio. Amen. Yeah. Ndio. Amen.
Alafu unatembelea akili zako ambazo zinachoka, ambazo zinakata tamaa.
Okay. Yes. Yeah.
Unategemea vitu vya dunia hii ambavyo vitapita.
Ndio. Amen.
Unategemea uwezo na elimu yako ambavyo haviwezi kukupa msaada wowote bila yeye aliyekutakasa katika tumbo la baba yako na mama yako.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Kwa lugha nyingine, vile unavyovitegemea vinaweza kuwa sifuri mbele za Bwana.
Yes. Ni kweli.
Vile vinavyokufanya wewe usiingie katika ibada ya kweli, ukategemea biashara, ukategemea kazi, ukategemea nguvu zako, ukategemea marafiki, ukategemea wenye vyeo, hao ni birika lililovunjika.
Okay. Yeah. Ndio. Okay. Preach. Hapo. Amen.
Lazima litavujisha maji, na watakapokuacha utaumia.
Amen. Yeah. Amen.
Unamtegemea mwanamke ama yule binti mrembo, lakini ye ni birika lililovunjika, haliwezi kuhifadhi maji.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Unamwacha Mungu mwenye mamlaka na uwezo mkuu ambaye anaitwa maji yaliyo hai.
Amen. Amen.
Kumwacha Mungu anaitwa maji yaliyo hai ni kosa.
Amen.
Hasa hakika wewe ukiikumbuka asili yako ni wapi, hutamwacha Mungu aliye maji ya uhai.
Ndio. Amen.
Maana wewe ni mtakatifu, lakini utakatifu wako huutambui kwa sababu umeshakaribia mabirika, umeshajichimbia visima ambavyo vimekatika, vina mkatiko, haviwezi kuhifadhi maji.
Amen. Yeah. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Ndio pale unajikuta leo una imani, kesho imani inatoweka.
Okay. Amen.
Leo unatumaini kwa Mungu wako, kesho tumaini linatoweka.
Amen.
Ukisikia neno dogo tu linakuhamisha kwenye uwepo, kwa sababu wewe umejichimbia mabirika yaliyovunjika yanavujisha maji.
Amen. Yeah. Amen. Amen.
Wenye imani wanafananishwa na mbegu ambayo imepandwa sehemu yenye rutuba.
Ndio. Yes. Amen.
Sasa wewe angalia asili yako.
Amina.
Yawezekana jioni ya leo usinielewe, yawezekana nachokiongea usikielewe, lakini endapo utasikia unachokielewa, shangilia, sema amina kubwa, kwa sababu ndipo hapa Mungu anashuka kutengeneza maisha yako.
Ndio. Ni kweli. Yes. Amen. Ndio. Amen. Yeah. Amen. Amen. Amen.
My friend, mama yangu, baba yangu, asili yako ni wapi?
Amen.
Neno la Mungu linasema nalikujua, nalikutakasa na nikufanya kuwa nabii wa mataifa.
Amen. Mataifa. Amen.
Acha nikwambie, hata kuwepo hapa Hossana sio bahati mbaya. Mungu alijua na Mungu alikuandalia kuwepo mahali hapa.
Amen.
Wewe kitakacho kusababisha usiwepo hapa ni ile kujichimbia mabirika yaliyovunjika ambayo yanavujisha maji.
Okay. Amen. Amen.
Kuna wengine Mungu amewaweka hapa, alijua kipindi kama hiki utakuwepo hapa.
Amen. Amen. Amen.
Alijua kwamba utajifunza hapa.
Amen.
Alijua kwamba utapokea neema hapa.
Amen.
Lakini kwa sababu akili zako ziko resi,
Ndio.
yale unayoyasikia, yale unayoyaona yamekuwa kama visima vilivyovunjika, vinavujisha maji.
Amen. Amen.
Hilo ni kosa.
Amen.
Kumbe unaweza ukakaa madhabahuni, unaweza ukakaa hekaluni mwa Mungu, lakini kumbe una makosa mawili.
Ndio. Amen, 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 amen.
Kuna wengine tunao hapa lakini imani haimo ndani yao.
Amen.
Kuna wengine wako hapa lakini tumaini limeondoka ndani yao.
Amen.
Kuna wengine nawahubiria hawaamini kwamba naweza nikampa neno na neno likaumba kitu kwenye maisha yake.
Amen.
Na kuna mwingine yuko hapa anajua kwamba nikitamka neno, neno litapata uhai ndani yake.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hasa wewe kama asili yako ni mbinguni, unayumbishwa na nini?
Yeah.
Na kama asili yako ni mbinguni, Mungu anazijua hatua zako.
Amen.
Hata kabla mchawi hajaanza kuyaroga maisha yako, Mungu alishayajua maisha yako.
Ndio. Amen.
Ndio maana Paulo anasema kwamba nimepiga vita salama, nimemaliza mwendo wangu vizuri. Sasa nawaombeeni na nyie. Sasa wewe utashuhudia vita gani ulivyopigana? Acha nikupe siri moja. Ukikuta sehemu wanakushutumu, usitake kujitetea. Na usije ukalalamika, mbona mimi iko hivi? Kuna kipindi Mungu amekupa cha kujifunza. Jumapili niliwaambia hivi ya kwamba Israeli kukaa jangwani miaka 40, Ibrahimu alifanya kosa. Kosa alilolifanya lilikuwa kwa ajili ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapewa maagizo ya kutoa sadaka, yeye sadaka akaitoa vibaya, akalala, akazubaa kwenye sadaka. Mungu akampa adhabu. Adhabu aliyopewa Ibrahimu haikumdhuru yeye.
Ndio.
Ilienda kwa uzao wake. Mungu akamwambia watakaa miaka 400 utumwani.
Amen.
Kisa cha kutoa nini?
Sadaka.
Sadaka. Alilala usingizi, ni kosa alilolifanya. Sasa kosa likamfanya Ibrahimu uzao wake ukae miaka 40 katika utumwa. Sasa hawakukaa miaka 40 tu, bali walikaa miaka 40 na ngapi? 430. Na katika hii miaka 30 waliopata nyongeza yake ni kwa sababu Musa katika mwaka wa 390 akaondolewa Misri akakimbilia Horebu.
Ndio. Yeah.
Kipindi cha matengenezo ya Mungu, Mungu anamuita Musa kujua kuchunga kondoo.
Ndio.
Hakumuita kuchunga mbuzi, alimuita kuchunga kondoo.
Yeah.
Ile miaka 40 kuanzia miaka wa 390 Musa alikuwa kwenye matengenezo kwa sababu walimkataa. Wasingemkataa kuwa muamuzi wao.
Yeah.
Kipindi anamuua Misri, anakuja kuwafanyia maamuzi pale pale Mungu angeshuka na kujitambulisha kwao.
Amen.
Lakini wakamkataa, na walipomkataa Mungu akamuondoa kwao katika miaka 40 ya kumpeleka Horebu kujifunza namna tachunga.
Yes. Yeah. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa alipoenda kujifunza kule, wakapiga time ya miaka mingine 30.
Ndio. Yeah.
Ndio maana ukiangalia katika jangwa walikaa miaka 43.
Yes. Okay.
Maana yake fungo la 10 la miaka 430, tukipiga hesabu tunapata 43.
Ndio. Come on.
Ina maana wakaingia katika mafunzo ya Musa. Musa kajifunza miaka 40, Israeli wakajifunza miaka 43.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Safari yao ilikuwa ya siku ngapi? Siku tatu kuingia Kanani.
Amen.
Ikageuka siku 40. Kwa sababu gani? Walikuwa na mioyo migumu, walikuwa na shingo ngumu, moyo wa Mungu hukuwa ndani yao, hawakuijua asili yao.
Okay. Yes. Yeah.
Walijua asili ya Misri, walijua asili ya kupigwa viboko, walijua asili ya kula matikiti maji, kufinyanga tofali, kujenga minara na piramidi kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Hawakujua asili yao kuwa ni ibada, hawakujua asili yako kuwa ni ahadi, hawakujua asili yao kuwa ni wa mbinguni.
Amen. Amen.
Kwa ile miaka 40 ilikuwa ya matengenezo, watengenezwe, wamjue Mungu na nguvu zake.
Yes. Amen.
Wajue kwamba Mungu ana uwezo wa kuwalisha bila matikiti maji.
Ya kuwalisha bila kufanya kazi, Ya kuwalisha bila kwenda kufanya chochote.
Amen. Ndio.
Wapo wengine tuko hapa, hatuna kazi, hatuna biashara, lakini tunakula tunalala.
Okay. Yeah. Ni kweli. Amen.
Ukishapata kazi ndio unajifanya bize, ndio unajifanya wewe ibada hauna, wewe uko bize. Kumbuka kabla hujawa na hiyo kazi, Mungu alikulisha kwa njia gani?
Amen.
Ukishapata kandoa unajifanya uko bize, ndio vile mume wangu namhudumia sana. Kumbuka kabla hiyo ndoa ulikuwa unaishije.
Amen.
Hayo yote yanasababishwa na kwa sababu hatujui asili yetu ni wapi. Biblia inasema wewe ni mtakatifu.
Yes.
Mungu alikutakasa kabla hujazaliwa.
Amen.
Mungu alikujua kabla hujazaliwa.
Amen.
Na wewe kuwepo hapa Hossana sio bahati mbaya.
Ni kweli.
Mungu alikujua.
Amen.
Na Mungu alijua siku ya leo.
Amen.
Utake usitake, ukubali usikubali, Mungu alikujua, sio kwa bahati mbaya.
Yes. Ndio. Amen. Amina.
Ni vingapi unavifikiria ndani yako?
Mm-hmm.
Kuna muda na kuweka hapa Mungu akufundishe.
Hapo.
Hata kama mimi ni mdogo mbele yako, Mungu anaweza kaweka neno ndani yangu la kukufundisha wewe ukawa mtu mkubwa hata kunizidi.
Amen. Amen.
Ni wangapi niliowafundisha lakini wana uwezo kuliko mimi?
Ni kweli.
Ni wahubiri wakubwa kuliko mimi, ni manabii kuliko mimi.
Amen.
Wapo wengi.
Amina.
Kwa sababu gani?
Okay.
Walipata kipindi cha kujifunza, walipata kipindi cha utulivu.
Yeah. Hapo.
Na si mimi, Mimi ni chombo tu cha kupeleka ujumbe, lakini Mungu aliyewaita yupo.
Wewe.
Mungu aliyekuita yupo.
Amen.
Mungu anayejua wewe ni nani yupo mpaka sasa.
Amen. Amen.
Yeremia kaenda na mawazo, mimi ni mdogo.
Hapo.
Mungu akamwambia, usiseme kwamba wewe ni mdogo.
Amina.
Nalikujua wewe.
Okay.
Na unaenda kuwa nabii wa mataifa.
Amina, amina.
Usiseme kwamba mimi ni maskini mdogo.
Ndio.
Wewe unaenda kuwa tajiri wa mataifa.
Amina.
Usiseme kwamba mimi ni binti nachelewa kuolewa. Hapana. Wewe unaenda kuwa mama wa mataifa.
Amen.
Usiseme ya kwamba mimi ni mnyonge. Bwana atakufanya mwenye nguvu, sababu kabla mimi sijatamka, yeye alikuumba, yeye alikujua, yeye anajua wewe ni nani.
Amen. Amina.
Acha kujisema, acha kujikataa, acha kujishusha.
Ndio.
Chukua nafasi yako, simama nayo kisawasawa.
Amen. Amen, amen, amen.
Jambo lolote unalolipitia sio kwa bahati mbaya. Tuko sawa sawa?
Amen, amen, amen.
Na tusipotaka kufundishwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu na watumishi wa Mungu, basi kuna mahali Mungu ataachilia dunia itufundishe. Ebu can you imagine uzao wa Ibrahimu?
Okay.
Mungu aliyompa uzao wa ahadi.
Hapo.
Unaenda miaka 400, ukakaa miaka 40 jangwani. Unajua wakati mwingine adhabu ama utumwa unaweza ukakufanya ukaisahau asili yako.
Ni kweli.
Kipindi cha majaribu ulichonacho kinaweza kusababisha ukasahau asili yako.
Amen.
Can you imagine? Na Yeremia alisema na Mungu, alisikia sauti ya Mungu. Mungu alijitambulisha kwake ni nani, akamwambia yeye ni nani, na yeye akajijua. Lakini tukisoma ile 33 mstari wa kwanza, anasema katika gereza kubwa Yeremia alijisahau, alisahau kwamba yeye ni friend wa Mungu, alisahau kwamba ni nabii wa mataifa, alisahau kwamba yeye ni jitu kubwa, alisahau kwamba yeye ni general, alisahau kwamba yeye amebeba utakatifu wa kusaidia Israeli.
Yes.
Na ndivyo tulivyo kanisa, tulivyopewa wokovu na Bwana Yesu. Tunasema kwamba tulitakaswa ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tunaisahau asili yetu. Unasema kwamba wewe ni uzao wa kikuhani, unasema kwamba ni mteule wa Bwana. Unajishusha hadhi kiasi kwamba na mchoa na kuonea na yule asiyefaa na kuonea. Acha nikwambie, mwaka huu, mwezi huu wa 8, usikubali kuonewa tena. Usikubali kuonewa na mawazo yako. Kuna wengine wanaonewa na mawazo yao.
Wengine wanaonewa na maneno wanayoyasikia.
Amen.
Acha nikwambie, hata waseme, wewe usikubali kuonewa.
Yes. Oh. Amen.
Kile unachokiamini kinaweza kukuonea, ama kile unachokiamini kinaweza kukuinua.
Preach. Come on. Amen.
Kile unachokisikia kinaweza kukushusha chini, ama kile unachokisikia kinaweza kukuinua juu.
Come on. Amina. Kweli. Amen.
Sasa inategemea umekisikia kwa muda gani, kwa wakati gani.
Amina. Preach, daddy. Come on.
Nini umesikia? Nimekuambia, unaposikia jambo usiwe wa kwanza kujitetea.
Amen.
Nyamaza kimya.
Amen.
Yeye aliyekujua kabla hujazaliwa atasimama kukutetea.
Amina.
Kujieleza kwako kwa wanadamu kutakushusha hadhi.
Ni kweli. Big time.
Kutakushusha viwango.
Ni kweli.
Kutawapa nafasi ya kukujua zaidi.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wakayatenda makosa mawili. Wakamwacha Mungu aliye maji yaliyo hai, maji ya uzima.
Amen.
Na wakajichimbia visima. Maana yake wakamwacha Mungu wa kweli, wakaifata miungu ya kigeni.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Maana yake walisahau asili yao. Asili yako ni wapi? Asili yako sio Njombe.
Ni kweli.
Asili yako sio Kyela. Asili yako sio Mbeya Uyole.
Ndio.
Asili yako sio Usukumani. Asili yako sio Dar es Salaam.
Amen.
Asili yako ni mbinguni.
Amen, amen, amen.
Ukijua kwamba asili yako ni mbinguni, maswali ndani yako hayapo.
Amen.
Na neno la Mungu likishuka kwenye sikio lako, utasema amina na iwe, hili ni la kwangu, nalipokea, na niishi kama vile Bwana atakavyo, na niishi katika mapenzi yake, na niishi kama Bwana alivyoniita, na niishi asili yangu.
Yes. Amen.
Kwa sababu kuna hatua umeipiga ya kuamini, kusikia na kupokea.
Amen, Amen.
Acha nikwambie, kuna ahadi nyingi tunazo. Mazingira yanazifanya hizi ahadi za Mungu hazipati nafasi ya kuchanua zivae mwili.
Amen. Amen, amen.
Mungu akikwambia kwamba nitakubariki na gari ama nitakubariki na nyumba, haji kukutania wewe. Mungu hana muda na utani na wewe.
Amen, amen, amen.
Mungu anapokuambia achana na hili, hana mtani na wewe.
Amen. Amen.
Anachokitaka ni kwamba wewe upone na ustawi.
Amen. Amen.
Hasa mapokeo yetu tunayopokea ndivyo vinatufanya muda wa kujitafakari na kuchanganua na kuchambua na kudadavua, tunachelewa kupokea kusudi la Mungu.
Amen.
Hasa tunakaa katika mawezo yetu na utafiti. Tunakaa katika masiara kwa sababu fikra zetu hazijakubaliana na kile Mungu alichokisema awali.
Amen.
Hasa muda ambao utakuja kujua kwamba huyu alikuwa ni Mungu aliyesema na mimi, umeshapoteza nafasi ya kuingia Kanani yako.
Ni kweli.
Umeshapoteza muda wa kuingia kwenye majibu yako.
Ni kweli.
Kwa unaanza kusubiri rehema za Mungu tena zitokee.
Yo.
Mungu arenew mkataba wa ahadi yako tena mara nyingine.
Amen.
Kwa kipindi ambacho wewe ungetakiwa kukaa kwenye ahadi zako na kuzimiliki, wewe unakaa kwenye kipindi cha mafundisho na kukarabatiwa, kwa sababu sikio lako lilisikia, moyo wako ukabishi na akili zako zikadadavua.
Come on, daddy. Come on.
Mungu akisema neno, acha kudadavua, sema amina, Baba wa mbinguni, na iwe kama ulivyosema.
Ndio. Kama ulivyosema. Amen.
Umupe uwanja wa kutengeneza mazingira, alafu alichokisema kizae matunda, alafu matunda yawe na mbegu, na mbegu iliwe.
Amen. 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 Amen.
Acha nikwambie kitu.
Sema baba.
Hatutatambulika kwa kazi tulizozifanya, bali tutatambulika kwa matunda ya kazi tuliyoifanya.
Okay. Amen.
Maana wafanyakazi ni wengi, lakini matunda ni machache, matunda hayapo.
Ni wengi. Amen. Amen.
Kwa hiyo hata utumishi wetu tunatumika, tupo wengi.
Yes. Yeah.
Tumeitwa tupo wengi.
Ni kweli.
Na injili tunahubiri, wagonjwa tunaombea, kazi tunafanya sana, hata ndege tunapanda, na bado tutahubiri.
Yeah. Wewe. Ndio. Yes.
Je, matunda yetu yako wapi?
Amen.
Maana matunda ndiyo yatakuwa hesabu ya kazi yetu.
Amen.
Matunda ndiyo final ya kazi tuliyofanya.
Amen.
Matunda ndiyo wito Mungu aliyotuita.
Amen.
Vinginevyo tunajidanganya sana.
Kweli.
Vinginevyo tunaenda wrong.
Amen.
Mimi ni mtumishi sana. Mimi nimemtumikia Mungu sana. Nimefunga siku 500, siku 1000. Mungu haangalie siku 100.
Yeah.
Anaangalia matunda ya siku 100. Yako wapi? Mimi nalikuwa shemasi mzuri kanisani. Mungu haangalii ushemasi, anaangalia matunda ya ushemasi wako.
Amen, amen. Amen.
Mimi nalikuwa nabii mzuri kanisani. Mungu haangalii unabii wako, anaangalia matunda ya unabii wako yako wapi.
Amen.
Mikate ilishushwa.
Yo.
Mana ilishushwa.
Amen.
Wakala na wakashiba.
Amen.
Kwa nguvu za Mungu.
Ndio. Amen.
Yawezekana na wewe umekula mana katika jangwa.
Ni kweli.
Lakini ni wakati Mungu atakupeleka katika nchi ambayo utalima yenye rutuba. Maana maandiko anasema katika lile jangwa hapakuwemo rutuba.
Yes. Yeah.
Hapakuwemo maji ya kurutubisha chochote.
Ni kweli.
Yawezekana maisha yako bado upo jangwani.
Yeah. Ndio.
Mungu alikuwa anakufundisha kitu.
Ni kweli.
Kama Mungu anakufundisha jambo, wewe usiwe mwenye kujipigania vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Acha nikwambie kitu.
Ndio.
Mungu alipomwambia Musa kwa habari ya kwenda kuomba, hakuchukua taifa lote apande nalo mlimani.
Ni kweli.
Alipandisha yeye mwenyewe mlimani.
Mwenyewe.
Na kupitia maombi ya Musa, Mungu alibadilisha mioyo ya wana wa Israeli.
Come on.
Na Mungu alijibu maombi ya wana wa Israeli.
That's so.
Na Mungu alitembea pamoja nao.
Amen.
Hatutaponywa sababu ya maombi ya wengi.
Ni kweli.
Na Tanzania hitapona sababu ya wachungaji wote kuomba.
Amina.
Tanzania zikapona sababu yako wewe mmoja tu ukisimama kwa ajili ya Tanzania.
Amen.
Na Mungu akaibadilisha Tanzania.
Amen.
Mungu akaleta mambo mapya.
Amen.
Mungu akaondoa uchochezi wa uharibifu wa amani.
Amen.
Mungu akaidumisha amani.
Amen.
Kwa sababu wewe mmoja umesimama.
Amen. Amen. Amen.
Na unapotaka kumtumikia Mungu, usisubiri mimi nisimame ndio wewe usimame.
Ni kweli. Ni kweli.
Bali simama kwa nafasi yako. Kama upo kwenye matengenezo, kama upo kwenye kipindi cha Mungu kufundisha, kubali akufundishe. Usitake kujulikana kabla muda wako hujafika wa kujulikana.
Amen.
Usitake kufanya yale ambayo unatakiwa kuyafanya kabla Mungu hajaruhusu muda ufike kuyafanya.
Amen, amen, amen.
Ndio maana mtoto akiwa chekechea hawamruhusu kwenda darasa la kwanza kabla hajahitimu. Lazima kuna ngazi anapitia. Anapigwa na interview ndio anapelekwa darasa la kwanza. Akishatoka darasa la kwanza atapiga darasa la 4. Mtihani wa taifa wa kumpeleka la 5 na la 6 na la 7. Si ndivyo ilivyo? Kwa hawezi kwenda darasa la kwanza kabla hajapita mtihani wa darasa la 4 na la 7. Si ndio hivyo? Sasa ndivyo tulivyo. Wewe unataka kuende form 1, hujapita hata darasa la 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenda niongee hivyo ndio utanielewa vizuri. Kuna watu hapa Mungu ameshawaandalia utajiri mkubwa, lakini bado anaona stamina yako, huna mafundisho ya kumiliki ule utajiri. Ukishaupokea wewe unavurugika. Kama wewe Mungu amekutengeneza kwa ajili ya ufalme wake, kuna mahali lazima kutengeneze kwanza, kufundishe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikupe picha ndogo. Ni wangapi wanafikaga hapa Mungu anatenda miujiza ya tik-tak hapo kwa hapo, na wanapata miujiza yao na wanaondoka, lakini wewe unabaki hapa hapa. Kwa nini? Wewe ni wa ufalme wa Mungu. Wewe ni wa ufalme wa Emmanuel Hossana.
Amen.
Wewe ni wa mahali hapa.
Amen.
Sisi tuko sawa sawa. So tuache ujuaji, tukubali Mungu atufundishe.
Amen, amen.
Ujuaji wa wana wa Israeli jangwani uliwafanya wengine wafe. Na wana ahadi ya kwenda wapi? Kanaani. Tuko sawa sawa. My friend, kubali kunyenyekea uingie Kanaani.
Amen, amen.
Sababu huu ni majira yako ya kufika Kanaani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka asili yako. Namaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namaliza. Kumbuka
asili yangu.
Tutaendelea na somo letu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka asili
yangu.
Kuna kipengele sijakitafsiri vizuri, lakini naona muda unanipita hapa kwenye makosa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbingu zipo kwa ajili yako.
Amen.
Nachotaka kusema, Mungu alikutakasa.
Amen, amen, amen.
Mungu alikujua.
Amen.
Kuna wengine wako hapa hawajajua ni wakina nani. Hata kama ulipiga pombe nyingi mpaka zikafika hapa, lakini Mungu alikujua tu.
Amen.
Ndio maana leo unajikuta Hosana.
Amen.
Ndio maana leo ukitaka hata kufika pale bao unasikia unapigwa kama unaangaliwa na kila mtu, kwa sababu ni kipindi chako cha matengenezo.
Amen, amen, amen.
Wewe fanya unayoyafanya yote, lakini kumbuka kwamba wewe asili yako ni mbinguni.
Amen, amen.
Wewe sio wa kawaida.
Amen.
Mungu ana mpango mzuri na wewe.
Amen.
Mungu ameandaa maisha mazuri kwa ajili yako.
Amen.
Anakujua wewe.
Amen.
Hata kama utajivutia mabirika aliyovunjika, wewe unayakusanya unayakumbatia, yanayovujisha maji, lakini bado kumbuka wewe ni wa kunywa maji yaliyo hai.
Amen.
Wewe ni wa Mungu.
Amen.
Asili yako wewe ni ya mbinguni.
Amen.
Asili yako ni utakaso.
Amen.
Na ndio maana unajikuta uko hapa jioni ya leo.
Amen.
So, Mungu alijua hata siku ya leo.
Amen.
Na alilijua hili neno kuwa litahubiriwa kwenye sikio lako.
Amen.
Alijua kwamba leo tarehe 16 utapokea hili neno.
Yes. Amen.
Achana mengine. Acha kuangalia vitu. Acha kuangalia watu.
Amen.
Acha kuwafanya kinga yako.
Amen, amen.
Acha kuangalia elimu yako.
Amen, amen.
Acha kuangalia ukubwa wa familia yako. Mtazame yeye aliye maji yaliyo hai.
Amen, amen.
Sababu hivyo vyote ndugu zako wenye nguvu wanaweza kukuacha.
Ni kweli.
Mke wako kipenzi anaweza kabadilika dakika moja.
Ni kweli.
Yule binti mrembo unayempenda anaweza kakuacha from nowhere, akageuka, akageuza mgongo.
Ni kweli.
Hata mtoto wako uliyembeba ukamzaa ukatesekana anaweza kakugeuka dakika sifuri.
Amen, amen.
Hapa hakuna wazazi waliogeuka na watoto wao. Hapa hakuna mpo ambao mmegeukwa na ndugu zenu wamewacha, ambao mliwatenda mema sana. Hampo hapa.
Amen.
Hapa hampo marafiki mliwapenda na kufanya kila kitu, si wamewageuka.
Amen.
Wanaitwa mabirika yanayovuja yaliyovunjika.
Amen, amen.
Hayana uhai ndani yake, hayana nguvu ya kuishi ndani yake.
Amen.
Lakini jioni ya leo namtangaza Yesu Kristo ambaye anaitwa njia ya uzima, anaitwa maji yaliyo hai, anaitwa mji wa uzima.
Oh, yes.
Ukimwamini yeye, wewe hutaaibika.
Amen.
Hata kama dunia yote itakuandama, itakuchukia, itakudharau, yeye aliye maji ya uzima ataburudisha moyo wako, hautaona kiu.
Okay. Amen.
Mahali unaona mauti, yeye ataleta uzima.
Wewe. Amen.
Kwa sababu anaitwa maji yaliyo hai, anaitwa maji ya uzima.
Amina. Amen.
Bado hujanielewa, utaelewa utakapoanza kutafakari. Hata kama ulipitia jambo gumu jana, usiogope, Mungu anakujua.
Amen.
Hata kama ulitenda dhambi jana, Mungu anajua kwamba wewe ni mtakatifu. Na ndio maana kila siku analishusha neno la kukutengeneza wewe. Sababu wewe sio wa ufalme wa kuangamia. Wewe ni wa ufalme wa kikuhani ambao utamuona Kristo siku ile. Ndio maana una vita, ndio maana unapambana, ndio maana una haya na yale, yote yanakuzuia sababu asili ya mbinguni inapingwa sana.
Amina.
Wewe ni udongo katika mkono wa Mungu. Je, chombo chaweza kumwambia mfinyanzi, kwa nini unanifinyanga hivi? Nani kati yenu aliyeosha sufuria kamwambia umeniosha vibaya? Nani aliyepikia kuni anaenda kuosha sufuria yake ndani kamwambia na nje nina masizi nioshe? Ni chombo nacho kimiliki wewe. Lakini sisi tumepotoka, tunaanza kumwambia Mungu vile tunavyotaka kuishi. Sikia nikwambie, kuanzia leo anza maisha ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Ukianza maisha ya kumshukuru Mungu, utaona utukufu wake.
Amen.
Utamuona yeye aliye maji ya uzima.
Amen.
Na humo humo katika shukurani ndipo utaona mambo makubwa yanaanza kutokea.
Amen.
Na mengine ambayo hujayaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Tumeikosa shukurani.
Kwa sababu vile ambavyo ni faida zetu hatujavipata kwa muda tunaotaka sisi. Lakini kumbe Mungu anayetujua yeye anatutengeneza kwa ajili ya utukufu mkuu zaidi ya ule tunaotarajia sisi.
Amen, amen.
Ndio maana ukitaka kuchoka na kupiga neno lingine la ahadi nzuri, unajitekenya kidogo, kumbe ananikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hata Ibrahimu Mungu alikuwa analinyu mkataba wa ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hata jina lake Mungu alifanya renovation, alifanya restoration. Neno la Mungu linapopita kwetu linatukumbusha ahadi zake.
Amen.
Linatukumbusha sisi ni wakina nani, linatukumbusha sisi ni wa wapi.
Ni kweli. Pita.
Asili yetu sio hapa duniani.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Asili yetu sio hapa
duniani.
Ndio maana Waibrania anasema kwamba hatuna mji udumuo hapa, sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri, bali twauendea mji udumuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema, na waachieni huyu, naye watamtunza, akawachia vipande mbili vya fedha, na itakapozidi nitaongeza.
Ndio. Yeah. Ndio.
Hapa duniani tunapita, ni wageni sisi wote.
Amen, amen.
Kwa nini ni wageni? Yesu alisema naenda mbinguni kwa Baba kuandalia makao, maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kwa siwezi kubaki nanyi, nikibaki nanyi hamna makao, naenda kuandalia makao, lakini niaminini mimi, kwa maana mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mimi ndio maji ya uzima. Mimi ndio mkate wa uzima. Ukila mkate wa pale bakery wa Bakhresa, kumbuka Yesu ndiye mkate wa kweli.
Amen.
Ukinywa maji ya Azamu, kumbuka kwamba Yesu ndio maji ya uzima.
Amen.
Hello?
Amen.
Ukinywa maji ya Kilimanjaro, kumbuka kwamba kiu kitakuja tena utayatamani. Lakini ukinywa maji yaliyo hai, unaona uzima, unaona asili yako.
Amen.
Wewe hutachota maji kwenye mabilika yaliyovunjika. Hutawategemea wanadamu.
Amen.
Hutategemea unavyoviona.
Amen.
Utamtazama Kristo katika utukufu na kuuishwa katika mambo yote aliyokusudia, na ndipo utagundua kwamba ahadi zake zitatimia kwangu, nami nitaziishi, nami nitaona ule uzima wa milele.
Amen. Amen. Yeah. Amen. Amen. Yes.
Kila mmoja hapa anao uzima wa milele, nao uko karibu naye.
Amen, amen. Amen.
Sasa unachagua kuingia ama kuto kuingia, ni wewe. Hapa tupo darasani.
Amen.
Nikwambie kitu.
Ndio.
Mungu saliniita kuwa nabii, lakini bado najifunza, nataka nijue njia ya unabii na kuwaje.
Amen, amen.
Najifunza kila siku, natamani nijue nabii ana maisha gani, anatakiwa kuishije.
Yeah.
Ujuzi nilionao wa Biblia unanitosha, hata ningekaa nyumbani ingenisaidia kumuona Mungu, sababu ujuzi nilionao unanitosheleza.
Amen.
Lakini nikirudi katika roho bado mimi ni mtoto mchanga.
Amen.
Sijajua chochote.
Amen.
Nahitaji kujifunza leo na leo na leo na leo na leo na leo mpaka Yesu atarudi.
Amen, amen.
Tukisema mabingwa wa kufunga, najua kufunga. Lakini mpaka sasa hivi natamani hapa malaika aje aninyanyue, anipandishe pale juu kileleni mlimani, nikae nifunge, nilie na Mungu, niusogelee utukufu wa Mungu, nisikie sauti ya Mungu ile ya namna ya kipekee, nijifunze tena nguvu za Mungu, nisikie kwamba nimevikwa tena upya.
Amen. Yeah. Yes. Yeah. Amen. Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Maisha yangu ni ya kufunga every day. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nilikuwa naingiaga kwenye mfungo, nafunga kiasi kwamba mpaka macho hayawezi kuona. Sili sinywe, mpaka mboni za macho zinaharibika, zinapoteza nuru ya kuona. Japokuwa hayo yote sijaacha kuomba, bado nitaomba sababu natamani nijue kuomba tena.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna Mungu anasema, nasikia mbingu zinafunguka, nasema naye kama rafiki yangu wa karibu, ananipa maelekezo, anasema na mimi, nasikia nimejazwa, lakini bado ijapokuwa haya yote yanapitaga, bado natamani nisikie zaidi ya yale niliyoyasikia.
Amen, amen, amen.
Kuna muda natamani nikae hapa, nifundishwe tu, nipokee neno la Mungu tu, nijifunze, nijazwe upya.
Kwa hiyo unaiona kwamba umeshamaliza, unajua mambo mengi, wewe ni mkonge wa kiroho. Acha nikwambie kitu, usiwe mrokore,
Amen. Amen.
bali uwe mwana.
Amen. Amen.
Maisha ya warokore sio maisha mazuri.
Mm.
Ni maisha ya udadisi, ni maisha ya bla bla, ni maisha ya kujizania, ni maisha ya kiburi.
Mm. Mm. Yeah. Ni kweli.
Yatafute maisha ya utakatifu, yatafute maisha ya kumjua Mungu na njia zake na nguvu zake.
Amen.
Utamwona Bwana naye atakubariki.
Amen.
Pia jifunze kuwa kipenzi cha Mungu, jifunze kuwa rafiki wa Mungu, jifunze upendo wa Mungu, utafika mbali.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Njia zake ni nyingi, na kusudi la Mungu ni kukubariki wewe, ni kukuinua wewe, ni kukufanya uwe mkuu, ni kukutoa chini na kukuweka juu, ni kuyafariji maisha yako, ni kukufanya wewe usiwe kituko, maana kusudi la Mungu ajidhihirishe juu yako uwe utukufu.
Amen. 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 Ni kweli. Yes. Ndio. Ewe. Yes.
Ndio maana alilinda uzao wake Israeli katika jangwa, aliwageuza kuwa utukufu wa viwango vya juu.
Ndio. Amen.
Ndio maana hata Balaamu alipoenda kulaani, Mungu aligeuza kinywa chake akatamka baraka juu yao, kwa sababu kuna kipindi walimkaribia Mungu, Mungu akakaa ndani yao, akaweka mizizi ndani yao.
Hapo baba. Ndio. Amen. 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 Yes. Wewe.
Adui alipokuja kuwalaani akakuta zipo baraka zimetanda.
Ndio.
Kuna ahadi za Mungu, kuna baraka za Mungu, ukiruhusu zitane ndani yako, hata wachawi milioni 1 wakiwanga na kujenga madhabahu na kutoa kafara za ng'ombe, za mbuzi, kondoo na binadamu wenzao ili waje kulaani maisha yako, wataikuta sauti ya mfalme iko ndani yako inanguruma.
Wewe. Yes. Amen. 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 Amen.
Watakuta kuna kifuniko cha baraka juu yako.
Amen. Amen.
Watashangaa kuona wanapotamka laana, wanaona wewe unazidi kuflow na baraka.
Amen. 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 Amen.
Wataona uzao wako unapanda juu.
Amen.
Wataona walitamka uishi, walilaani ufe.
Mm.
Wataona unaishi na kuishi na kuishi.
Amina. Amen.
Acha nitabiri ya kwamba utaishi kama Bwana alivyo.
Ndio. Amina.
Utaziona baraka za Bwana.
Amen.
Utaona utukufu wa Bwana.
Amen.
Wewe si yule wanaokuzania.
Yes.
Wewe asili yako ni ya mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana Yohana alisema tafuteni ufalme wangu wa Mungu na mambo mengine mtazidishiwa.
Mm. Ndio. Tazidishiwa.
Tupambane kwa ajili ya ufalme.
Ndio.
Hosana tuitumikie.
Ni kweli.
Tusiangalie tulivyovifanya jana, tuangalie matunda tutakayoyapata.
Preach. Come on, Daddy.
Matunda ya kile tulichokifanya yako wapi?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Inua mkono juu, sema Baba,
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 nifundishe kukujua wewe uliye maji yaliyo hai.
nifundishe kukujua wewe uliye maji yaliyo hai,
Nisijichimbie visima
nisijichimbie visima
vinavyovunjika
vinavyovunjika
vikavujisha maji, lakini wewe ambaye ni maji yaliyo hai, wewe ni asili yangu, nijifunze kutoka kwako, nizijue njia zako, niyajue matendo yako.
vikavujisha maji, lakini wewe ambaye ni maji yaliyo hai, wewe ni asili yangu, nijifunze kutoka kwako, nizijue njia zako, niyajue matendo yako.
Jioni ya leo, ili neno livae mwili.
Jioni ya leo, ili neno livae mwili.
Mungu ulinijua kabla sijazaliwa, uliwajua watoto wangu kabla hawajazaliwa.
Mungu ulinijua kabla sijazaliwa, uliwajua watoto wangu kabla hawajazaliwa.
Ndio maana utawalinda, na ndio maana unawalinda hata mimi bila kuwepo.
Ndio maana utawalinda, na ndio maana unawalinda hata mimi bila kuwepo.
Ni mabaya mengi wanaotendewa na adui wao bila kujua.
Ni mabaya mengi wanaotendewa na adui wao bila kujua.
Ni mambo mabaya mengi natendewa na adui mimi bila kujua, ila jioni ya leo nifundishe kukujua,
Ni mambo mabaya mengi natendewa na adui mimi bila kujua, ila jioni ya leo nifundishe kukujua,
kwa sababu ulinijua kabla sijazaliwa.
kwa sababu ulinijua kabla sijazaliwa.
Haya maneno nayaongea kwa urahisi, lakini naomba uyapokee kwa nguvu.
Amen.
Nasikia mamlaka inatembea katika hili.
Amen.
Na usikia uumbaji mpya katika hili.
Amen.
Naisikia neema ikitembea.
Amen.
Maana kuna mmoja atakayejua wito wake na atanyenyekea jifunze mpaka akiisubiri siku ya Mungu kumtangaza.
Amen. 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 Amen.
Unajua, ukinyenyekea sana, kuna muda Mungu atakufanyia promotion.
Amen.
Mungu atakupromote.
Amen.
Mungu atakujulikanisha.
Amen.
Mungu atakuweka juu.
Amen.
Sema Baba, sitajipigania tena.
Baba, sitajipigania.
Nitanyenyekea mbele zako.
Nitanyenyekea Mbele zako.
Wewe ni nguvu yangu.
Wewe ni nguvu yangu.
Wewe ni uwezo wangu.
Wewe ni uwezo Wewe ni maji ya uzima.
Wewe ni maji ya uzima. Nikiyanywa nitapewa nguvu.
Nikiyanywa Nitakuwa Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sema Baba,
Baba,
leo ni Jumatano.
Leo ni Jumatano.
Ni siku ya tatu ya wiki.
Ni siku Ya tatu ya wiki.
Na kuomba
Na kuomba
ulifanye jambo.
Ulifanye jambo.
Ikumbuke familia yangu.
Kumbuka familia yangu.
Kumbuka watoto wangu.
Wakumbuke watoto wangu.
Kumbuka ndugu zangu.
Kumbuka ndugu zangu.
Neema hii iwatembelee.
Neema hii Iwatembelee.
Nalifanya makosa.
Nalifanya makosa.
Niliwategemea wanadamu ambao wanaweza kuniacha.
Niliwategemea wanadamu Ambao wanaweza kuniacha.
Ila leo nifundishe kukutegemea wewe.
Bila leo Unifundishe kukutegemea wewe.
Unioneshe njia iliyo sahihi.
Unionyeshe njia Iliyo sahihi.
Nifanye kipi? Nifanye kipi?
Nifanye kipi?
Niache kipi?
Niache kipi?
Wewe niongoze.
Wewe niongoze.
Roho wako aniatamie.
Roho wako Aniatamie.
Roho wako aniongoze.
Roho wako Aniongoze.
Roho wako anitie nguvu.
Roho wako Anitie nguvu.
Roho wako anistawishe.
Roho wako Anistawishe.
Roho wako anistareheshe.
Roho wako Anistareheshe.
Roho wako aniinue.
Roho wako Aniinue.
Roho wako anifundishe, anipeleke kwenye viwango.
Roho wako anifundishe, anipeleke Kwenye viwango.
Hapa nilipo, nipo darasani, Ni wakati na majira ya kuzijua nguvu zako, ya kujua nguvu zako na kupokea kinachotoka kwako kwa jina la Yesu.
Hapa nilipo, nipo darasani. Ni wakati na majira ya kuzijua, ya kujua nguvu zako na kupokea kinachotoka kwako Katika jina la Yesu.
E Baba, nakushukuru.
E Baba, Nakushukuru.
Wewe ni tajiri juu ya matajiri.
Wewe ni tajiri Juu ya matajiri.
Wewe ni mfalme juu ya wafalme.
Wewe ni mfalme Juu ya wafalme.
Wewe ni mwenye nguvu juu ya wenye nguvu.
Wewe ni mwenye Juu ya wenye nguvu.
Nakushukuru.
Nakushukuru.
Wewe ugawaye utajiri.
Wewe utajiri.
Wewe ugawaye utajiri.
Wewe ugawaye utajiri.
Wewe unayeleta utajiri.
Wewe unayeleta utajiri.
Naomba unitajirishe kupitia neno lako.
Naomba unitajirishe Kupitia neno lako.
E Baba, wewe unayebariki, naomba unibariki.
E Baba, wewe unayebariki, Naomba unibariki.
Na baraka hizi ziwe nguvu ya maisha yangu.
Na baraka hizi ziwe nguvu Ya maisha yangu.
Nikitembea, niwe wakili wako, niwe balozi, nitangaze wokovu wako, nitangaze baraka zako, nitangaze utajiri wako, nitangaze jina lako, nitangaze neno lako katika nyanja zote, nikutangaze wewe, nikushukuru kama Mungu anayebariki, nikushukuru kama Mungu anayetajirisha, nikushukuru kama Mungu anayeleta wokovu, nikushukuru kama Mungu anayeleta ndoa, nikushukuru kama Mungu anayeleta watoto, nikushukuru kama Mungu anayeinua,
Nikitembea, niwe wakili wako, niwe balozi, nitangaze wokovu, nitangaze baraka nitangaze utajiri, nitangaze jina lako, nitangaze neno lako, katika nyanja zote, nitangaze wewe, nikushukuru kama Mungu anayebariki, nikushukuru kama Mungu anayetajirisha, nikushukuru kama Mungu anayeleta wokovu, kama Mungu anayeleta anayeleta watoto, nikushukuru Mungu anayeinua,
kama vile Ebidoma alivyokushukuru kama Mungu anayebariki.
kama vile Ebidoma Kama Mungu anayebariki.
Hili ombi langu Baba, lipate nafasi, nipate ushuhuda, nipate shukurani, nipate shukurani za kurejesha kwako, Uijenge imani yangu, uinue imani yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Hii ni ombi langu Baba, nipate nafasi, nipate ushuhuda, nipate shukrani, nipate shukrani za kurejesha kwako. Uijenge Inua imani yangu Katika jina la Yesu.
Mimi ni mubarikiwa, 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 Mimi ni mubarikiwa kwa jina la Yesu.
Mimi ni mbarikiwa. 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 Katika jina la Yesu.
Mimi ni tajiri, sio maskini.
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 Nitafanya biashara, nitaona faida, nitafanya kazi, itazaa matunda, nitaabudu, matunda yataonekana, nitakutumikia, matunda yataonekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nitafanya biashara, nitaona faida, nitafanya kazi, itazaa matunda, nitaabudu, matunda yataonekana, nitakutumikia, matunda katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Amina.
Baba, natabiri kwa ajili ya watoto wako, waijue asili yako.
Amen.
Waijue asili yako.
Amen.
Wasijichimbie tena visima na mabirika yanayovunjika, lisije likawakosa, bali wakutegemee wewe uliye maji ya uzima.
Amen. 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 Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo natangaza hivyo na iwe. Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.